Kwa sababu ya malalamiko ya wakazi wa Mji Mkongwe na kwa sababu ya hoja mbalimbali zilizowasilishwa kwetu kupitia vyombo mbalimbali, maamuzi ya serikali yanazuia kuingia bodaboda zote kwenye Mji Mkongwe kuanzia tarehe mosi mwezi wa 3. Itakuwa ni marufuku kwa bodaboda zote tutakapoanza tarehe mosi mwezi wa 3 kuingia kwenye Mji Mkongwe. Na hii hatufanyi rehearsal wala hatubahatishi wala hatujaribu. Kama huko nyuma kuna matamshi kama haya yalitokea halafu kukawa hakuna kilichofanyika, sio muda huu. Kwa hivyo ni waase tu ndugu zangu wanaofanya kazi za bodaboda, kuanzia tarehe mosi mwezi wa 3 bodaboda zote hazitoruhusiwa kuingia katika Mji Mkongwe. Sio njia za ndani wala sio njia kuu, kwa maana ya njia hii inayofunga kuanzia Darajani, mzunguko wa Malindi na kuingilia huku, hilo ndio eneo lililokusudiwa, sio hii buffer zone ya Mji Mkongwe. Na matangazo tutayatoa redioni, televisheni na maeneo yote yanayostahiki kuwajulisha wenzetu, na tutawaandikia rasmi wajue hilo. Kuhusu watu wenye pikipiki ambao ni wakazi wa Mji Mkongwe, hawa tutawapatia vitambulisho rasmi vitakavyowafanya wao wapate ruhusa ya kuingia na pikipiki zao kuelekea majumbani kwao. Mtu mwingine yoyote mwenye chombo cha maringi mawili
Baskeli pia. Baskeli pia.
na maringi matatu, kwa maana ya vibajaji, wote hawa hawataruhusiwa kuingia katika Mji Mkongwe kuanzia tarehe 1 mwezi wa 3. Kuhusu watembeza watalii ambao wanawaachia kutembea watalii uchi, sheria zipo, na juzi tumemsikia waziri wa utalii ametoa waraka rasmi kuhusiana na maadili na mavazi yanayostahiki kuvaliwa kwa wageni wetu. Utaratibu ule wa kisheria unaelekeza wazi kabisa kutakuwa na fine ya papo kwa papo itakayokwenda kwa wenye mahoteli na watembeza watalii ambao hawatawajuilisha watalii wao juu ya masuala ya vivazi. Kwa hivyo wajuilishwe wale watembeza watalii, na wajuilishwe wenye mahoteli, na wajuilishwe wenye magari ya private hire ambao wanatembea na hawa watalii. Sisi tutadili na wao. Tutakapomuona mgeni anatembea uchi, hana staha, tunamkamata anayetembea naye, kwa sababu yeye ndo Mswahili mwenzetu, yeye ndo anayajua haya tunayoyazungumza kila siku. Na nishawakamata wengi toka juzi, wengi nimewakamata na wengi nimewapa onyo, na wengi wameniambia hatujajua. Kwa hivyo niwaombe ndugu zangu waandishi wa habari, muwafikishie wenye mahoteli, wenye nyumba za kulaza wageni, wenye gari za kutembeza watalii na wanaotembeza watalii, kwamba itakapothibitika unamtembeza mtalii hana staha, yupo uchi hapa wilaya ya Mjini, sisi tunamalizana na wewe. Jambo la tatu, tunawaomba ndugu zetu wote ambao wanazimiliki nyumba ndani ya Mji Mkongwe, wakiwamo serikali, ofisi ya wakfu na shirika la nyumba, pamoja na watu binafsi. Nimesikia kuna nyumba huko zinamilikiwa na hao mabalozi wa Oman, wengine mabalozi wa Morocco, sijui nani. Hawa wote mamlaka zinazohusika, watu wa mamlaka wa Mji Mkongwe, Waandikieni barua rasmi wamiliki wote wa nyumba za Mji Mkongwe watupatie protection plan zao kwenye nyumba hizi wanazozimiliki. Hatuwezi kubaki na majumba wao wako huko huku wanayamiliki halafu yanatuporomokea. Lazima waje na mpango wa kuyaprotect majumba haya, kwa sababu tumepata taarifa nyumba ile inayomilikiwa na Oman ngazi yote mle ndani imenyofolewa na wakati wowote linaweza likaporomoka. Kwa hivyo hatuwezi kukaa tukasubiri jumba liporomoke wakati taasisi zinazohusika zipo. Waitwe, waelekezwe na watupatie protection plan zao ili majumba yale yaendelee kuwepo, kwa sababu kuwepo kwa majumba yale ni kuwepo kwa Mji Mkongwe. Hawawezi, watuambie kwamba hawawezi, ili serikali ifanye maamuzi stahiki juu ya nyumba zile. Na yazungumza haya kwa wamiliki binafsi na wamiliki pia wa nyumba za serikali, ingawa kuna mpango umetajwa hapa wa nyumba za serikali unaendelea. Kwa hivyo wakati mpango huo unaendelea, uende sambamba na hawa pia wamiliki wa nyumba binafsi watupatie protection plan zao, na makampuni ya kujenga majumba yale na ya kuyaprotect majumba yale hapa Zanzibar yapo. Na tukifanya hivyo tutakuwa tumesaidia hata kuwapa wenzetu pia na ajira kwa vijana wetu ambao wanafanya kazi kwenye makampuni haya.